Haya, kinachokufanya unachungulia hapo kitu gani? Na niliweka hiyo kanga hapo makusudi. Yaani nilikuwa ninakutega, hatimaye leo nimekupata. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Ha? Kinachokufanya unachungulia hapo ni kitu gani? Ili uone nini? Au upate faida gani? Kama sio ujinga wa akili unaokusumbua huo. Sasa wewe dawa yako ndogo. Yaani hii habari akija kakako ninamwambia. Kakako ujumbe huu umemfikia. He? Yaani una tabia chafu. Makubwa. Muone sura yake ilivyokuwa ndogo. Naona umelala. Kuchoka.
Choka sana. Aya, huyu naye vipi hapa?
Achana naye, utamweza huyo. Karibu chakula.
Asante sana mke wangu. Wewe Cheusi. Cheusi.
Huyo kashachoka bwana.
Inaelekea anatembea sana usiku.
Kuzurura. Anazunguka sana.
Sasa mbona kijiko umeweka kimoja?
Ah, usijali mume wangu, mimi nimeshakula.
Ila nyinyi wapishi waga mnashibia jikoni. Kwa maana chumvi kidogo umeonja mwiko. Chumvi kidogo umeonja mwiko.
Ai.
Kwa mwisho wa siku unamaliza kupika unakuta wewe ushashiba.
So.
Kwa ile appetite ya kula tena unakuwa hauna.
Yaani we kula tu bwana, mimi nishakula. Nashukuru kwa kweli.
Asante.
Majirani kazi wanayo.
Unajua nikiwa nyumbani huwa nakula sana. Nikiwa huko
Kula mume wangu, si chakula amekupikia mke wako hicho.
alhamdulillah
Umeshiba, ule kuongeza.
basi. Mungu apasua tu. Asante sana mke wangu.
Haya mume wangu.
Barikiwe.
Hamna shida, barikiwe na wewe mtafutaji.
Mume wangu nini? Ni tumbo tu. Au nimwite Shem twende hospitali?
Shemeji yako sio kalala na mti hapo.
Shem. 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 Amka bwana, kaka yako anaumwa, tupeleke hospitali.
Kaka? Kaka anaumwa?
Tumbo linamsumbua.
Blaza vipi?
Mume wangu.
Mmeanza saa ngapi? Blaza.
Amemaliza tu kula hapa, tumbo linamuuma.
Shida nini? Wapi anauma? Hapa.
Jamani.
Wewe. Au maji anayokunywa huko Kongo sio mazuri.
Mimi sijui hata. Kaita usafiri hapo.
Ngoja tumpeleke dispensary kwa hapo nyuma hapo ili kwa nini? Kwani imekuwaje shemeji?
Jamani. Mimi sielewi, ni chakula tu nimempa hapa akala.
Au kilikuwa cha baridi shemeji?
Hamna bwana.
Eh?
Mume wangu. Katafute basi usafiri tumpeleke hospitali.
Sikiza tumpeleke hapo dispensary hapo kwa nani hapo? Kwa Ndandala, kwa mzee Ndandala pale.
Sasa tutampelekaje usafiri?
Blaza. Blaza jikaze basi.
Muinue basi, muinue.
Blaza jikaze basi blaza.
Muinue basi. Muinue.
Blaza. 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 Ngoja nimwashe wewe.
Yaani wewe fiacha tu. Yaani amekuja hapa nimemtengea chakula, amekula, yaani mimi sielewi kwa kweli amekumbwa na nini. Yaani wewe kama unakuja njoo tu, yaani mimi sielewi, yaani sielewi ninavyokuambia sielewi, sijui yani hata itakuwaje. Haya sawa. Nimepika mwenyewe chakula, nimepika mwenyewe. Sasa sijui kwa alikotoka ametoka. Yaani nashindwa kuelewa nikikwambia hivyo sijui yani. Wewe fanya tu uje kama unakuja. Haya. Haya. Shem, vipi huko? Mume wangu anaendeleaje? Mbona sasa unijibu umekaa kimya, niambie basi. Mgonjwa anaendeleaje bwana? Niambie basi mume wangu anaendeleaje?
Kaka tupo naye duniani. Na daktari kaniambia kwamba pressure ndio iliyomuua.
Mbona mapema hivyo jamani? Shemeji, mimi nitafanyaje? Kana nani mume wangu umeniacha. Umeniacha peke yangu.
Shemeji. Nyamaza basi shemeji.
Jamani. Hivyo ndo ilivyokuwa.
Unasikia? Haya maneno anayozungumza mtoto ni ya kweli, kwa sababu japokuwa hamkunishirikisha haya maneno, nimekaa muda mrefu sana kuyasikiliza. Unasikia? Huyu mtu ana uhakika kabisa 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 100% amehusika na hili swala la kuua.
Mume wangu, kuwa na hofu ya Mungu basi, muogope Mungu. Wewe amehusika kuwa wewe ulikuwa shahidi. Kwanza unavyoongea maneno yao afu unajua kabisa watu wanakusikia. Wewe uogopi?
Inawezekana ikawa ndio hivyo. Sasa hili swala mke wangu sio swala la kulichukulia tu kirahisi rahisi. Hili swala lazima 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 liende polisi. Nataka nikueleze hivi, kwa mazungumzo ya huyu mtoto aliozungumza, yani huyu mtu anatakiwa kabisa kabisa alipotiwe polisi. Sio kwamba maneno aliyozungumza wewe ukaona maneno ya juu kwa juu tu. Hapana mke wangu, sichukulie hivyo. Kwanza muangalie huyu, sio mtoto mdogo, mtu mzima amezungumza maneno ya kweli. Umenielewa? Lazima alipotiwe polisi. Lazima unielewe mke wangu, hili ninalozungumza sawa.
Nimekuelewa mume wangu.
Na sasa hivi natakiwa hapa tulipo Inatakiwa tuinuke twenzetu huko polisi. Mmenielewa?
Shemeji. Ah, vipi?
Kwa kiroho safi yani umenikubalia au ndo eh? Maana sielewi unajua.
Nimekukubali. Nimeona hamna shida, nihamishie upendo kwako. Si unajua tena sasa hivi kaka yako hayupo. Ha?
Unanitekenya unajua shemeji.
Nakutekenya wapi bwana? Acha habari zako hizo.
Unajua Rozi, sijui kwa nini ulikuwa unanikazia. Sasa ugumu ulikuwa unaweka wapi alafu eh? Muda wote huu ulikuwa unachelewa nini sasa?
Usijali bwana. Mimi nipo kwa ajili yako sasa hivi.
Sasa hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka na kihitaji yani siku zote.
Usiniambie.
Nimefurahi sana.
Hamna shida, ila nilikuwa nataka unisaidie kitu hichi kimoja.
Wewe kuwa huru, wewe niulize chochote, niambie chochote kile mimi nitakifanya kwa ajili yako.
Nimekubali kuwa na wewe, ila nilikuwa nahitaji kujua kuhusiana na kifo cha kaka yako. Kwamba ilikuwaje kuwaje. Yaani hili swala mimi linanitatiza mpaka dakika hii. Huwezi amini.
Lakini Rozi, nilishakwambiaga hicho kitu kwamba madaktari waliniambia kwamba amefariki kwa pressure na msongo wa mawazo. Sasa kuna hamna kingine zaidi ya hicho.
Hapana Cheusi. Mimi usinidanganye. Yaani hicho kitu nakataa kabisa, sikubaliani nacho. Kuna kitu kingine ambacho kimesababisha kifo cha kaka yako. Na wewe unakijua hicho kitu.
Mimi sijui chochote kuhusu kifo cha kaka.
Asa kama hujui chochote mimi nitashindwa kuwa na wewe. Mimi najua unajua, unanificha tu. Niambie bwana, usiogope. Mimi najua unafahamu, ndio maana nikaja kwako kukuuliza. Niambie ukweli.
Kwa hiyo nikikwambia ukweli hautonichukia?
Nitakuwa tayari kuwa na wewe kama utaniambia ukweli.
Rozi.
Niambie bwana, usilie.
Unajua Rozi, kwa ajili yako mimi nimemuua blaza kwa ajili yangu. Ni kweli mimi ndo nimehusika kwa kifo cha blaza, lakini kwa ajili yako sikutaka kufanya hivi. Lakini sikuwa na jinsi. Nikaona kama nitakupoteza yani endapo utakuwa naye.
Basi usilie. Nyamaza. Hicho tu ndo nilikuwa nataka kujua, usilie, nyamaza.
Sikuwa na jinsi. Eh? Nilishindwa kuvumilia. Nikaona bora nimuue ili nibaki na wewe. Nikajua nikimuua nitakulisi wewe. Rozi, naomba usinichukie. Nimefanya kwa ajili yako.
Hamna shida.
We mtoto mbaya wewe. We mtoto wewe. Yaani we mtoto mbaya sana. Yaani unamuua kakako kwa ajili ya mapenzi. Ah!
Kijana, uko chini ya ulinzi kwa kosa la kumuua ndugu yako. Twende kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Haya, twende, twende, twende.
Nimemuua nani tena sasa?
Twende huko, muuaji mkubwa wewe, mwangalie. Unatuvalisha nguo nyeusi kumbe muuaji mkubwa wewe.
Yaani Rozi kumbe.
Twende, twende, twende.